Michezo katika nchi yetu. Kufanya michezo kama hii ligi katika wilaya ya Njombe unachangia katika taifa letu katika zile asilimia za kuinua michezo. Michezo ina faida nyingi sana, inawaleta watu pamoja, inaongeza umoja, lakini pia inaongeza upendo na mshikamano. Kwa hiyo naomba uendelee na usiache. Kwa zaidi ya miaka 10 sasa umekuwa ukifanya Luwanja Cup, na sisi serikali tunayo ya kujifunza hapa kutoka kwako. Nishukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya kwa sapoti ambayo amekuwa akiwapa wana michezo katika halmashauri ya wilaya. Kama wenyewe mlivyosema, na hapa tumeona dada yetu Sharifa, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya, ameongeza zawadi. Hongera sana mkurugenzi, naomba tumpigie makofi mengi sana mkurugenzi. Hiyo yote ni kutia motisha, kwa sababu anafahamu umuhimu wa michezo.
Lengo letu kubwa ni kuwa tuweze kuhamasisha vijana wetu ili waucheze mpira na kuupenda mpira, lakini wakisikia kutoka kwa wenzetu ambao wamecheza mpira kwenye maeneo mbalimbali, hii inaweza kusaidia eneo letu la Mtwango watu wakaendelea kupenda mpira, lakini pia na kuucheza na wakafika mbali zaidi kwa ajili ya mafanikio ya kisoka.
Kwa majina naitwa Fred Ngwega, ni mwenyekiti msaidizi, anaweza nikasema pia ni mjumbe katika kamati ya maandalizi haya ya machuano ya Luwanja Cup. Pia nipende kutoa kwanza shukrani kwanza kwa Brother Hans kwa kile alichokifanya. Kifupi anafanya kitu kikubwa sana, nadhani hata mheshimiwa ameona, amemsifia sana. Na mara nyingi amekuwa akifanya hivi, na ndio maana hata mimi nilipofika, achana na hiki alichokifanya, kuna vitu vingine amefanya nyuma ambavyo kuna mashindano ya mbuzi nini, anasupport sana michezo. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kuendelea kushirikiana naye na kuwa karibu na yeye, kwa maana kumsupport pale ambapo anaona anahitaji msaada wangu, na tunashirikiana naye vizuri. Lakini pia nikirudi kwenye swala lako ulilosema, kama alivyosema kocha Maxima kwamba wamegundua huku kuna vipaji vingi, na ni kweli huku kuna vipaji vingi. Kinachokosekana katika maisha haya sasa hivi, kila kitu kiangalia ni connection. Namna gani mtu anaweza akaibuka akafika kule ambako labda Simba, Yanga, timu kubwa hizi ambazo anategemea watu wafike, ni nani anaweza kamuona? Lakini ukiangalia Brother Hans anajitahidi kutaka kuwakaribisha wakubwa katika mashindano haya, kuwakaribisha na makocha. Hii yote ni kutaka kuwafanya wale watu ambao wana vipaji ambavyo waonekane na kwenye hizo timu nyingine kubwa, ili kusudi nao kesho kesho kutwa watoke. Ukiangalia kocha akatolea mfano wa mtu ambaye
Watoto wapo, lakini kikubwa kinachotufelisha zaidi kwa Tanzania, watoto wengi majumbani wanakosa ile misingi, kwa sababu hatuna sehemu nyingi, yani senta nyingi za kutrain watoto hatuna. Kwa hiyo mtoto ana kipaji lakini anakuwa nacho tu, anacheza tu mpira wa kawaida wa bila maelekezo. Hicho ndio kitu kikubwa kinachotufelisha Tanzania. Lakini ukisema swala la vipaji, sisi tuna vipaji sana sana.
Pengine mpira umekuwa ni biashara kwa muda mrefu, mnadhani kuna haja ya mawakala kutanua wigo, kuingia pembezoni na hasa chini wilayani kutafuta vipaji na kuviendeleza?
Na ndio maana mimi niko hapa kwa sababu sasa hivi tumeshaona kuna uhitaji huo, na mpira ni biashara kubwa sana, yaani biashara kubwa sana sasa hivi duniani. Kwa hiyo ndio maana sisi umeona tumeanzisha kituo pale Cambiaso Sports Academy, tupo pale kwa ajili ya kulea vijana na kufanya biashara hiyo ya wachezaji.
Umesema vijana wapo wana vipaji lakini wanashindwa kuviendeleza. Nani ana nafasi ya kuwaendeleza hawa vijana?
Ndio kama hivyo tupo sisi Cambiaso. Kwa hiyo unapopita sehemu unakuona kijana ana fursa, unaweza ukamtengeneza na kuna nini, ndio kazi zetu hizi. Sasa wawe wengi, sio sisi, kwa sababu sisi hatuwezi kuchukua Watanzania wote. Kwa kukiwa na vituo vingi kama Cambiaso ndio inavyotakiwa.
Huwezi kupata vipaji, lakini kama mashindano yanafanyika mara kwa mara, tunaweza tukapata vipaji ambavyo vinaweza vikasogea juu na kuweza kuwakilisha mkoa wa Njombe. Wanacheza ligi za wilaya, wengine wanacheza mpaka level ya ligi daraja la kwanza kupitia mashindano. It means inatoa fursa kwa wachezaji mbalimbali kuweza kuonekana na kuweza kujinoa kwa sababu wanakuwa wanacheza. Kwa mfano akina Adili Boa walipita kwenye mashindano haya.
Hapo inategemea na wale mawakala ambao wapo, kwa sababu kama wakiwepo itasaidia, kwa sababu itawainua wale ambao.